Kwa kunipatia hii fursa ya kuzungumza mambo ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Jambo la kwanza, sisi vijana huwa nawaambia sisi ndio viongozi wa kesho. Na tunapopiga siasa, unajua sheria ni msumeno, inakata mbele na nyuma. Tunapopiga siasa, tupige siasa tukijua hata kesho tukichukua Mluya tuweka hapo na hiyo kitu ifanyike, hata kama hujapenda huyo Mluya utahisi uchungu. Yes, Gachagua watu hawakuwa wanampenda venye alikuwa anaongea, but hizi vitu zilikuwa zinafanyika, sio order, si Gachagua alikuwa anatoa order, order ilikuwa inatoka kwa Ruto, kwa sababu Ruto ndio controller wa deep state yote, yeye ndiye amiri mkuu wa majeshi. Ukiangalia government ambayo ilikuwa Raila alikuwa opposition, ushaiona Raila akifanya maandamano, Uhuru Kenyatta, Ruto akifanya ujinga yenye Gachagua alikuwa anafanya? Kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa kiongozi, anaamini kidemokrasi, anaamini kikatiba. Ndio ulikuwa unaona ile wakati Raila anajiapisha hapa Uhuru Park, Uhuru Kenyatta alikuwa Ethiopia akifanya mambo yake. Raila wakati alimaliza akavunganya virago akaenda Karen, kwa sababu ilikuwa angeenda State House, hakuwa na access ya kufika huko. Uhuru aliacha baba afanye sarakasi, tukafanya sarakasi, tukasema, akaapa the people president. Kama yeye alikuwa anataka kuwa kiongozi, angesema mimi ni president wa government, venye wa mapresident wengine wanaapa. Kwa nini alisema the people president? Unafikiri Raila ni mjinga? Ni mwerevu kuliko wewe. Wewe ndio mjinga, anacheza na akili yako. Kwa nini Raila aliapa the people president? Kwani mapresident wote wanapanga the people president? Ushaisikia wapi? Ushaisikia? Lakini Raila Odinga, hiyo vitu zikifanyika, Uhuru Kenyatta alikuwa Ethiopia na tukaapisha Raila Odinga, na jioni ikafika, mimi nikarudi Kayole, baba akaenda Karen na biashara ikaisha. So hii vitu mnaweza laumu Gachagua 90%, lakini Gachagua hana makosa. Gachagua alikuwa anafuata order, enda ufanye hivi, enda uongee hivi, kwa sababu Ruto alijua Gachagua ni mtu wa kuropoka, so alitumia akili yake kumtwist. Ukiangalia alitangulia kumtumia akamwambia mwaga pombe Mount Kenya, si ni mwago? Hawa watu wa Mount Kenya wakaanza kusema Gachagua ni mbaya, Gachagua ni mbaya. Si walimwaga pombe na Ruto akakuja akakaa kando. So mimi nataka kuambia Wakenya, na hii ndio ukweli ya mambo. Mimi sikuwa napenda Gachagua, na mimi nilikuwa nataka hiyo ofisi ifagiliwe yote, kufa makanga, kufa dereva. Kama president ni mbaya, deputy wake ni mbaya, waende wote, si kutoa mtu mmoja alafu mnakuja kublame huyo mtu ati ndio mbaya, na yeye Ruto ndio driver, Gachagua ni makanga. Saa zingine pesa ikijaa, makanga anabeba anapea driver. Change makanga anaomba driver. Makanga anakula coins peke yake, noti zote ziko kwa makanga, kwa driver pale mbele. So Gachagua yeye alisema airport isiende, watu wasibomolewe nyumba. Mambo ya SHA, mnajua SHA serikali inaangalia venye unarun M-Pesa yako. Unajua mko tu hapa mnapiga kelele ngenge. SHA wanaangalia M-Pesa yako unaingiza pesa ngapi kwa siku. The more unaingiza pesa mingi, the more unakatwa pesa mingi. Mimi nawaambia si ukweli, si uongo. Wewe unasema ni uongo kwa sababu hujaregister SHA. Mimi nimekuwa nyumbani. Kuna baadhi ya watu, kuna jamaa anakula 40,000 kwa mwezi, analipa, ana SHA inamkata 2200. Kuna mwingine anakatwa, anapata mshahara 10,000, analipa 600. Kwa nani? Huyu anakuanga ni information mingi na haziishangi. Huyu information ya huyu itaisha. Thank you.
Thank you, Mr. Speaker. Nuru Okanga, I know you will not pick it from me because of the negative attitude you have against me. But I